Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Rais mstaafu wa Serikali ya Awamu ya 4, Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Faustine Mkenda Mbunge, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Daktari Francis Michael, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Balozi Mwanaidi Sinare Maajar, mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, aliyewahi kuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Ndugu Nicholas Kuruhanga, Mwenyekiti wa Bodi ya Danida Duniani Profesa Ann, ambaye pia alikuwa ni msimamizi wa mmoja miongoni mwa wanafunzi wetu watakao hitimu leo, pamoja na Profesa Eric kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo nchini Sweden. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wawakilishi wa taasisi na mashirika mbalimbali, viongozi waandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maprofesa, wahadhiri na wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wazazi na walezi wa wahitimu, wageni waalikwa, wanafunzi wahitimu, mabibi na mabwana, na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutujalia neema ya kuwa sehemu ya duru ya tano ya mahafali ya 52 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pili, kwa heshima na taadhima, namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pamoja na ratiba yake kuwa finyu amekubali kuwa sehemu ya mahafali yetu ya leo. Kwa niaba ya jumuiya na wadau wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninaomba nikushukuru na kukukaribisha rasmi katika taasisi ya elimu ya juu inayomilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu tarehe 25 Oktoba mwaka 1961. Karibu sana. Tatu, kwa heshima kubwa ninapenda kumkaribisha mkuu wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kutunuku shahada kwa wahitimu wetu wa mwaka huu. Na nne, namkaribisha Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda Mbunge. Karibu sana nyumbani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tano, namkaribisha mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Balozi Mwanaidi Sinare Maajar, katika mahafali ambayo ni ya kwanza tangu alipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza tarehe 25 Agosti 2022. Karibu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa mtu makini sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sita, nawakaribisha wageni wetu waalikwa katika mahafali haya. Saba, nawakaribisha wahitimu wetu wa leo katika mahafali haya. Na mwisho katika orodha, lakini si kwa umuhimu, nawakaribisha wazazi na walezi, ndugu, jamaa na marafiki wa wahitimu na wadau wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mahafali yetu ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa kuwa haya ni mahafali yetu ya kwanza tangu nchi yetu ifanikishe sensa ya watu na makazi, naomba kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Kwa kufanikisha sensa ya 6 ya watu na makazi nchini Tanzania. Ni ukweli usiopingika kuwa sensa hii ilikuwa ni ya viwango vya juu, mafanikio na mfano wa kuigwa. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, akupe afya njema na kukuongoza katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku. Naomba kukuthibitishia Mheshimiwa Rais kwa Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya uongozi wa mkuu wa chuo na Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, tunaunga mkono juhudi zako zote katika kuiletea nchi yetu tunayoipenda maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa chuo, mahafali ya mwaka huu yanakifikisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika hatua nyingine muhimu ya maendeleo yake tangu mahafali ya 51 mwaka 2021. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa mkuu wa chuo, naomba niyataje mafanikio machache kati ya mengi yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja tu, yani 2021 mpaka 2022, chini ya uongozi wako na ushauri wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mosi, kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa miundombinu. Kukamilika kwa ujenzi wa maabara mpya ya sayansi katika Taasisi ya Sayansi za Bahari, kampasi yetu ya Buyu iliyoko Zanzibar, kufuatia kuungua kwa maabara yetu ya Mizingani Oktoba mwaka 2021. Kukamilika kwa ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 500,000 za maji, na ikumbukwe kuwa tenki la zamani lilikuwa na ujazo wa lita zisizozidi 50,000 tu ambazo hazikuweza kutosheleza mahitaji ya maji kufuatia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Kukamilika kwa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Udasa hadi hostel za Dr. John Pombe Magufuli na kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha wanafunzi awamu ya kwanza na mengine mengi. Kwa upande mwingine, tumefanikiwa kukamilisha ukarabati wa majengo ya ndaki ya uhandisi na teknolojia, kukamilika kwa ukarabati wa nyumba za mazizini zilizoko katika Taasisi ya Sayansi za Bahari Zanzibar, ukarabati wa nyumba za wafanyakazi kampasi ya Mlimani awamu ya kwanza, ukarabati wa mgahawa namba 1 zamani maarufu kwa jina la Manzese, ukarabati wa hosteli ya Ubungo na ukarabati wa bweni namba 4 block A. 2. Bajeti ya fedha za utafiti. Katika mwaka wa fedha 2020-2021, chuo kilitenga shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya utafiti na ubunifu. Kiwango hiki kiliongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 3.15 kutoka vyanzo vya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2021 na 2022. Fedha hizi zilishindaniwa na wanataaluma kwa kuwasilisha mapendekezo ya utafiti na miradi ya ubunifu. Ongezeko hili lilichangia kuongezeka kwa miradi ya utafiti na ubunifu iliyoonyeshwa katika wiki ya 7 ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka 2022. Katika vitengo, idadi iliongezeka kutoka miradi 218 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 269 kwa mwaka 2022. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 23.4. Ikumbukwe kuwa ongezeko la bajeti ya utafiti na ubunifu kwa sehemu kubwa inachochewa na dira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya mwaka 2061 na msukumo mkubwa kutoka kwa mkuu wa chuo wa kukifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na kufundisha kiwe kitovu cha utafiti na ubunifu wenye tija kwa jamii ya Kitanzania. Tatu, maadhimisho ya miaka 100 tangu kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia mgoda wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere katika Umajumui wa Afrika, Profesa Rwekaza S. Mukandala kiliandaa makongamano ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makongamano haya yalifanyika katika mikoa ya Geita, Mwanza na Mtwara, ambayo yalihusisha wanafunzi na walimu wa shule za sekondari zenye clubs za Mwalimu Nyerere. Aidha, tamasha la 13 la kitaaluma la Mwalimu Nyerere lililofanyika Juni 22, 2022, ambalo wewe mwenyewe mkuu wa chuo ulikuwa mgeni wetu wa heshima. Ilikuwa mahususi kwa ajili ya kuadhimisha miaka 100 tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipozaliwa. Kutokana na mafanikio ya makongamano haya, ninatoa wito kwa vigoda vingine vya Mwalimu Nyerere katika maendeleo, Kiswahili na tabia nchi na kadhalika, kupanua wigo wa mijadala kwa kuanzisha klabu katika shule za sekondari za mikoa ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. 4. Wahitimu wa kwanza wa ufadhili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu katika masomo ya sayansi. Jamii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wadau wa elimu nchini mwaka huu wameshuhudia wanufaika wa kwanza wa ufadhili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita katika masomo ya sayansi, yaani the University of Dar es Salaam Merit Scholarship, kutoka vyanzo vya mapato vya ndani, ambao ulianzishwa mwaka 2019 wakiwa miongoni mwa wahitimu wa mahafali 52. Kati ya hao wanafunzi 9 wamepata daraja la kwanza la heshima, wakiwemo wanawake 5, sawa na asilimia 55. Ikumbukwe kuwa hawa ni wale waliodahiliwa katika programu za miaka mitatu. Tunatarajia wale wa programu za miaka zaidi ya mitatu kuingia katika mahafali 53 ya mwaka kesho. 5. Programu mpya za shahada za awali na uzamili. Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu mahafali yetu ya mwaka 2021, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanzisha programu 4, ikiwemo moja ya awali, 2 za umahiri na moja ya uzamivu. Programu hizi ni pamoja na shahada ya awali ya biashara katika ununuzi na ugavi, shahada ya umahiri katika elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii, shahada ya umahiri wa elimu katika makuzi ya watoto na elimu, na shahada ya uzamivu katika taaluma za mawasiliano. 6. Usafiri kwa ajili ya wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ili kuongeza motisha na kukabiliana na changamoto ya usafiri kwa wafanyakazi, hasa kwa wale ambao hawana usafiri wao binafsi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilinunua mabasi mawili kutoka vyanzo vya ndani vya mapato. Basi moja linawahudumia wafanyakazi walikuwa katika kampasi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani Mlimani, na basi la pili linawahudumia wafanyakazi katika taasisi yetu ya sayansi za bahari iliyoko Zanzibar. 7. Mahafali ya kwanza ya wahitimu wa shahada ya awali katika taasisi ya sayansi za bahari Zanzibar. Tarehe 14 Novemba 2022 ilikuwa siku ya kihistoria kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufuatia kufanyika kwa mahafali ya kwanza katika taasisi ya sayansi za bahari iliyoko Zanzibar. Mahafali haya yalikuwa kwa ajili ya wanafunzi wa shahada ya awali waliodahiliwa mwaka 2019. Hata hivyo, kulikuwa na wahitimu wengine ambao ni wanafunzi wa shahada za uzamili na uzamivu ambao kwa miaka mingi walikuwa wanajumuishwa katika mahafali yaliyokuwa yanafanyika kampasi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani Mlimani. 8. Mafunzo ya ujasiriamali kwa wahitimu wa taasisi za elimu ya juu. Tulitoa mafunzo ya elimu ya ujasiriamali kwa wahitimu 908 wa taasisi za elimu za juu kutoka katika mikoa 8 ya Tanzania, ikiwemo miwili ya Zanzibar. Wanawake walikuwa asilimia 41 wahitimu wote, na mafunzo haya ni mahususi kwa wahitimu kutoka vyuo vya elimu ya juu walioajiriwa na wasioajiriwa kwa malengo ya kuwaongezea maarifa ili kuwawezesha kugeuza changamoto zao zinazowakabili kuwa fursa. Programu hii ilianza mwaka 2019 kwa kugharimiwa na inaendelea kugharimiwa na vyanzo vya mapato ya ndani. 9. Mikataba ya makubaliano ya kufundisha Kiswahili. Katika kuunga mkono juhudi za serikali ya sita katika kukuza na kuendeleza Kiswahili nje ya mipaka ya Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na kufadhili wanafunzi kutoka nchi za Kiafrika, kwa sasa tuna wanafunzi kutoka Burundi, Ghana, Misri, Rwanda na Uganda ambao wapo kusoma shahada ya umahiri katika Kiswahili, yani Master of Arts in Kiswahili. Kilisaini mikataba ya makubaliano ya kufundisha Kiswahili na vyuo vikuu kadhaa barani Afrika, ikiwa ni pamoja na Chuo Kikuu cha Burundi, Chuo Kikuu cha Addis Ababa kilichoko Ethiopia, Chuo Kikuu cha Ualimu cha Maputo, Pedagogical University of Maputo kilichoko Msumbiji, na Chuo Kikuu cha Port Harcourt Nigeria. Pia rasimu ya mkataba wa makubaliano ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufundisha Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Cape Town kilichoko Afrika Kusini imeandaliwa na itasainiwa mwanzoni mwa mwaka ujao. 10. Kuanzishwa kwa kitengo cha elimu maalum. Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa kilifanikiwa kuanzisha kitengo cha elimu maalum. Kitengo hiki kinachoshughulikia masuala ya wanafunzi na wafanyakazi wenye mahitaji, kinashughulikia masuala ya wanafunzi na wafanyakazi wenye mahitaji maalum. Huu ni utekelezaji wa maagizo ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vyuo vikuu nchini katika kuboresha mazingira ya wanafunzi na wafanyakazi wenye mahitaji maalum. 11. Kukamilika kwa ujenzi wa uzio wa ukuta. Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam kilichoko Temeke mkoani Dar es Salaam kimekamilisha ujenzi wa uzio wa ukuta kwa upande ambao chuo kinapakana na barabara ya lami kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kituo cha mabasi ya mwendo kasi njia ya kuelekea Keko. Ujenzi huu ni utekelezaji wa maagizo yako mkuu wa chuo uliotoa siku ya mahafali ya mwaka jana iliyofanyika katika viwanja vya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam. 12 na mwisho, ushiriki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maendeleo ya nchi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kushiriki katika kutoa ushauri wa kitaalamu katika miradi mbalimbali ya kimkakati kitaifa, ukiwemo mradi wa reli ya kisasa, kushiriki katika kutengeneza sera za kiuchumi na kutunza mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Chache kati ya nyingi. Ni wazi kuwa mafanikio haya niliyoyataja kwa uchache yamechangia kwa sehemu kubwa katika kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, utafiti na ubunifu, pamoja na utoaji wa huduma kwa jamii. Napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu kwako mkuu wa chuo, Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, uongozi wa chuo, watendaji katika vitengo mbalimbali vya chuo, jamii nzima ya chuo na wadau kwa mafanikio haya. Kwa namna ya pekee naishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea mazingira yaliyotuwezesha kufikia mafanikio haya ndani ya mwaka mmoja. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, sasa kwa ruhusa yako naomba kusema mambo machache kuhusu mahafali ya 52 iliyotukusanya hapa. Kwanza, kama ilivyo kawaida, wahusika wakuu wa mahafali haya ni wadau wetu katika programu mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama kila mhitimu aliyepo hapa angepewa nafasi ya kueleza jinsi safari yake ya elimu ya juu ilivyokuwa, kila mmoja wao angekuwa na hadithi tofauti. Bila shaka wote wangekubaliana kuwa inahitajika juhudi, maarifa, uadilifu na nidhamu ili kufanikiwa kufika Hapa walipofika leo. Kwa mantiki hiyo, wahitimu wetu wanastahili pongezi kwa kazi kubwa walioifanya. Hongereni sana. Hata hivyo, wengi wa wahitimu hawa wanaelewa fika kwa ingawa wao ndio walikaa darasani, walikwenda maktaba, walifanya mazoezi, walifanya utafiti, waliandaa na kuandika taarifa na walifanya mitihani. Mafanikio waliyopata yametokana na michango ya wadau mbalimbali kama vile Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, familia, asasi na watu mbalimbali iliyotolewa kwa nyakati tofauti kulingana na uhitaji. Mathalani, wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki walitoa michango ya hali na mali ikiwemo malezi bora, miongozo na kuwatia moyo katika kipindi chote cha masomo yao. Tunawashukuru wadau wetu kwa kuwawezesha wahitimu wetu kufikia katika hatua hii. Na hii ni pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa muda wote imesimamia na kugharimia masomo yenu. Ndugu washiriki wa mahafali haya, mafanikio tunayosherehekea leo pia yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walioshiriki moja kwa moja katika uendeshaji wa programu mbalimbali zilizowalea wahitimu hawa kitaaluma. Uwajibikaji, juhudi, nidhamu, uadilifu, maarifa na kujitoa kwa wafanyakazi wa chuo ndio uliowafanya wahitimu hawa kufikia hatua hii. Kwa niaba ya uongozi wa chuo, chini ya uongozi wako mkuu wa chuo na baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na washukuru sana wafanyakazi kwa kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanafikia viwango stahiki vya kitaaluma. Ndugu mkuu wa chuo, pamoja na changamoto za hapa na pale, naomba kukuhakikishia kuwa wahitimu wetu wana viwango vya kujivunia vinavyokubalika kitaifa, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa mkuu wa chuo, kuhusu takwimu za wahitimu, ninayo heshima kuijulisha hadhira hii na Watanzania kwa ujumla kuwa katika duru ya tano ya mahafali ya 52 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tutawahudhurisha jumla ya wahitimu 2115. Mchanganuo wa wahitimu kwa kuzingatia aina ya tuzo na jinsi ni kama unavyoonekana katika majedwali namba 1 namba 2. Katika jedwali langu huku wahitimu, mchanganuo wa wahitimu wa shahada ya awali na astashahada duru ya tano watakaowasilishwa ni 1592, na kati ya hawa asilimia 48 ni wanafunzi wa jinsia ya kike. Jedwali la pili ni mchanganuo wa wahitimu wa shahada za heshima, uzamivu, shahada za umahiri na shahada za uzamili katika duru ya tano. Takwimu zinaonyesha kwamba wahitimu 523 watawasilishwa na kati ya hawa asilimia 43 ni wanafunzi wa jinsia ya kike. Mchanganuo wa wahitimu wote wa mahafali 52, yani kuanzia tangu duru ya kwanza iliyofanyika mwezi wa 6 na mpaka hii ya leo na zile mbili zingine za Mkwawa na Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, kwa tuzo, jinsia, duru zote kwa mwaka huu ni kama inavyoonekana katika jedwali namba 3. Katika jedwali namba 3 mwaka huu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanafunzi 11,176 wamehitimu masomo yao. 11,176.
Na kati ya hawa wanafunzi wa jinsia ya kike ni 51%. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa ruhusa yako sasa naomba kwa kifupi nitoe nasaha kwa wahitimu wetu. Ndugu wahitimu, narudia kutoa pongezi kwenu. Pongezi hizi nazitoa kwa niaba ya Jumuiya ya Chuo Kikuu na wadau wetu walioko ndani na nje ya nchi yetu. Tunawapongeza sana kwa kutimiza vigezo vya kutunukiwa shahada katika fani na ngazi mbalimbali za uhitimu. Kufika kwenu katika hatua hii kunadhihirisha kuwa mlizingatia misingi ya taaluma na mlifanya kazi kwa juhudi na maarifa na kwa kushirikiana, maana mkono mmoja hauwezi kuchinja ng'ombe. Hakuna shaka kuwa mlikumbana na changamoto nyingi, lakini mlipambana bila kukata tamaa. Ni kweli usiopingika kuwa sio wote mliodailiwa nao miaka 3 au 4 au 5 iliyopita wapo hapa leo. Kila mwaka kuanzia siku mlipodailiwa ulikuwa ni wa mapambano. Kuwapo kwenu hapa leo ni matokeo ya ushindi wenu. Tunawapongeza kwa kuibuka washindi wanaostahili kuhitimu masomo kwa viwango vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa viwango vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitaifa, kikanda na kimataifa. Tunaamini tumeweza kuandaa vya kutosha kwa ajili ya kuwafaa Watanzania katika kutafuta maendeleo. Na zaidi ya yote tumewapatia maarifa na ujuzi wa kutumia katika kuchangia na kuendeleza mabadiliko chanya nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla. Jamii yetu ina matumaini makubwa na ninyi nyote mnaohitimu leo, kama muasisi wa taifa hili, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyowahi kusema katika hotuba yake akiwa Chuo Kikuu cha Liberia, ninamnukuu: tunadai nini basi kwa wale wenzetu waliojaliwa kupata elimu? Tunadai huduma kwa wananchi, na huduma ambayo ukubwa wake utalingana na kiasi cha elimu walioipata. Mwisho wa kunukuu. Tumieni elimu yenu kubwa mlioipata kama ushawishi kwa watu wote wanaowazunguka, kwani mcheza kwao hutunzwa na kila ndege huruka kwa mbawa zake. Na wasihi muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Kumbukeni kuwa elimu uliyoipata ni mali ya umma na ni lazima ilete faida kwa umma wa Tanzania. Kama mwalimu alivyowahi kusema, naomba nimnukuu, tunatumia fedha nyingi sana zisizolingana na uwezo wetu kuwasomesha watu wachache ili baadaye na wao walete faida kubwa kiasi hicho hicho katika nchi yenu. Elimu haiwezi kuleta faida na kuwa chachu ya mabadiliko yaliyokusudiwa kama haitatumika katika kutatua matatizo ya jamii yetu. Kila mmoja wenu ana jambo la kufanya kubadilisha maisha ya jamii inayomzunguka, taifa la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Endapo ajira serikalini au katika sekta binafsi itachelewa kupatikana, kuweni wepesi kuangalia sehemu nyingine ambapo maarifa na ujuzi wenu unaweza kutumika kwa ufanisi zaidi, hata kama itabidi ufanye kazi za kujitolea. Msisahau, kuzima koleo sio mwisho wa uhunzi, na mchagua jembe sio mkulima. Kwa kufanya hivyo, mtajijengea ujasiri na ujuzi, na hivyo mchango wenu utainufaisha jamii yetu ya Kitanzania. Kwa wale mnaorudi kwenu, vituo vyenu vya kazi, ni matarajio yetu kuwa mnakwenda kuongeza tija katika majukumu yenu ya kila siku, mkaoneshe tofauti katika utendaji na utumishi wenu wa kila siku. Ni matarajio yetu kuwa mtakuwa mfano wa kuigwa kwa wanaowazunguka, Matunda ya utendaji wenu yakachumwe na kuliwa na kila anayewazunguka. Na wasihi, pamoja na mambo mengine muhimu, msisahau kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma katika kutumikia umma wa Tanzania. Wahitimu wetu, naomba mkumbuke kuwa mnapoondoka hapa na kujiunga na jamii katika sehemu kama sehemu ya nguvu kazi muhimu, mfahamu kwamba mnaingia katika ulimwengu unaobadilika haraka. Ni muhimu nanyi mkawe wepesi wa kujifunza mambo mapya na kubadilika kwa haraka, msiachwe nyuma ya wakati. Ni vyema kuzingatia msingi huu katika utekelezaji wa kazi au shughuli zenu mtakazokuwa mnafanya katika maisha yenu ya kila siku. Na wasihi mwendako mkawe mabalozi wema wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa vitendo na mwenendo wenu wa kila siku. Wahitimu wetu, mjitahidi kudumisha sifa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam popote mtakapokuwa. Mkawe chachu ya maendeleo na mifano ya kuigwa. Kamwe msishushe hadhi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kufanya jambo lolote lisilofanana na sifa na umaarufu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Muwe watu wa kutafuta fursa badala ya kusubiri fursa ziwafuate, jambo ambalo si rahisi kutokea katika dunia ya leo ambayo ni kijiji chenye ushindani mkubwa. Mtakapokuwa mnatekeleza wajibu wenu wa kujitafutia maisha mazuri na kuendeleza nchi yenu, muwe na hulka ya kuthubutu kujaribu mambo ambayo yanaonekana ni magumu, na endapo mtashindwa kufikia mafanikio mliyotarajia, msife moyo, bali endeleeni kuwa na ari ya kujaribu tena na tena hadi mafanikio yaweze kupatikana. Na mwisho, lakini si kwa umuhimu, wahitimu wetu, muwe wazalendo kwa taifa lenu, kwa nchi yenu Tanzania. Kumbukeni kuwa Watanzania wengi walioko vijijini na mjini wanatarajia mengi kutoka kwenu. Matarajio ya Watanzania yanatokana na ukweli kwamba mmepata elimu yenye viwango stahiki kutoka kwenye chuo kinachoheshimika duniani, na ukweli kwamba karibu wahitimu wote ni vijana wenye umri kati ya miaka 21 na 45. Hakuna mwenye akili timamu asiyetambua mchango wa vijana wanaojitambua katika kuendeleza familia zao, jamii na taifa lao wanaolipenda. Kiongozi mmoja mashuhuri katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, alipokuwa katika mkutano na vijana wa Kitanzania mkoani Mwanza tarehe 15 mwezi wa 6 2021, aliwahi kusema yafuatayo, na mnukuu: "Vijana ni nguvu kazi ya taifa, ni walinzi wa taifa, ni watu wenye ubunifu, wana uthubutu, ni wajasiri na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na siku zijazo. Kwa maneno mengine, uhai, usalama, maendeleo na ustawi wa taifa lolote duniani unawategemea vijana. Hakuna taifa linaloweza kusonga mbele bila kutegemea vijana wake." Mwisho wa kunukuu. Vijana wetu, naomba mtambue nafasi zenu katika familia, katika jamii na katika nchi yenu. Kumbukeni kuwa kama vile kila mmoja wetu hapa hakuzaliwa na mama wawili, ulizaliwa na mama mmoja. Vivyo hivyo Watanzania, hatuna nchi nyingine zaidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndiyo Tanzania, ndio mama yetu wote. Mnao wajibu mkubwa wa kulinda na kudumisha tunu za taifa letu popote mtakapokuwa, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kutoa neno la shukrani kwa wadau waliokiwezesha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuendesha shughuli zake kwa ufanisi, likiwemo jukumu la kuwafunza Na kuwalea wahitimu wa mwaka huu kwa viwango vinavyostahiki. Moja, tunaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutoa rasilimali muhimu zinazohitajika katika uendeshaji wa chuo. Serikali zetu zimeendelea kugharimia, kudhamini mafunzo ya wafanyakazi wa kada mbalimbali na kuwapa stahiki zao muhimu za kiutumishi. Vile vile serikali zetu zimeendelea kujenga na kuboresha miundombinu muhimu, kutoa fedha kwa ajili ya kugharimia uendeshaji wa chuo na kwa ajili ya wanafunzi wetu kupitia bodi ya mikopo na kutujengea mazingira bora ya kufanya tafiti, kutoa huduma kwa jamii na ufundishaji. Ni ukweli usiopingika kuwa pasipo serikali wengi wa wahitimu wetu wa leo msingekuwepo hapa leo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwekeza kwa viwango vya juu na kwa kiwango kikubwa katika sekta ya elimu nchini. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana we mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baraza la chuo kwa ushauri na miongozo ambayo mahafali ya leo ni moja ya matunda yake. Tunawashukuru wabia wetu wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi yetu waliochangia gharama za uandaaji na uendeshaji wa programu mbalimbali za masomo ambazo wahitimu walio mbele yetu wameshiriki na kunufaika nazo. Na mwisho, tunawashukuru Watanzania ambao kupitia kodi zao na michango mingine wametuwezesha kutekeleza wajibu wetu wa kutoa taaluma kwa viwango vinavyokubalika kitaifa, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, sasa kwa ruhusa yako naomba kutoa hoja kwa utaratibu wa kuwahudhurisha mbele yako wahitimu waliofuzu na wanaostahili kutunukiwa digrii mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam uanze kama ulivyopangwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.